Mama Betty na watoto wako na familia yote ya Malulu na watu wa Malava, hamjambo. Kwanza Mheshimiwa Rais, niseme pole sana kwa mama, watoto na familia ya Mheshimiwa rafiki yetu, ndugu yetu Mheshimiwa Malulu Injendi, na pia kwa jumla kwa wananchi wote wa Malava ambao Mheshimiwa ametumikia kwa muda wa miaka 12. Na bila kupoteza wakati, Mheshimiwa Rais, ningetaka kuwauliza wabunge wote ambao tuko hapa, tafadhali tuinuke kwa heshima ya rafiki yetu, our colleague and our compatriot, our brother Mheshimiwa Malulu Injendi. Kwa heshima tuwapigie makofi hawa wabunge wote. Unaona ni wabunge chungu nzima. Nimeulizwa na kanisa sababu ya kuokoa wakati na kwa heshima ya familia tusijulishe kila mtu kwa jina, lakini tuko wabunge chungu nzima ambao umeona, ambao tumekuja kusema pole na kumsindikisha ndugu yetu Malulu siku ya leo. Mimi nilimjua Malulu miaka 12 iliyopita wakati tulikutana kwa bunge la kitaifa as first term MPs, na tukafanya kazi naye hiyo miaka yote mpaka wa leo wakati tutamwaga, baada ya kuwatumikia wananchi wa Malava kwa upendo na kwa kujitolea sana. Na nimeshukuru sababu wakati nilisikiza vijana wake hapa wakiongea wote, nimeona huyu mheshimiwa mwenzetu amejizaa yeye mwenyewe, ako na vijana ambao pia ni viongozi na mashujaa na ambao pia wanawajali watu wa Malava vile baba alivyowajali. Mheshimiwa Malulu alikuwa ndiye naibu mwenyekiti wa kamati ya masomo kwa bunge la kitaifa. Na Mheshimiwa Rais, unajua ile changamoto nyingi ambazo tumekuwa nazo kwa sekta ya elimu, kuanzia utendakazi wa CBC mpaka mambo ya university funding. Huyu mheshimiwa ambaye amelala hapa ametusaidia sana kwa bunge la kitaifa to align workable systems to make sure that CBC worked, Your Excellency, as you guided us, and he has been at the forefront of making sure, because he is a former lecturer, he worked in academia at the Catholic University of East Africa. He was at the forefront in leading us to make better the university funding model. And we have indeed, as a nation, as in parliament, lost a great leader and a very committed and focused educationist. Mheshimiwa, mnajua kwa hii Kakamega County, hii constituency ya Malava ndio inaongoza kwa mambo ya watoto kuingia universities because of the great work that Mheshimiwa Malulu Injendi put in education. And I say that because I know the people of Malava have lost a great leader, just like the nation of Kenya and Parliament has lost a great leader. A leader who believed that that which is not working, you work hard to fix that which is not working. When he was elected as a member of parliament and he knew Malava constituency was behind kwa mambo ya elimu, vile Senator Boni Khalwale amesema, he worked hard to improve that and he has continued to do that. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Chairman wa kaunti ya Kakamega ameniuliza kwa heshima niwatambue au viongozi kwa majina. Nafikiri nitawauliza tu msimame. Wale ambao walikuwa wameongea sitawajulisha. Kutoka kona unaweza inua mkono. Tuko kona kabisa na Mheshimiwa Timothy Wanyonyi, mbunge wetu wa Westlands huko Nairobi. Tuko na Mheshimiwa Kalasinga, Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Baba Yao, Mheshimiwa Mumias East, West, sorry, Naika. Tuko na Kagesi hapo nyuma yake. Tuko na Martins Owino, tuko na chairman wetu wa Western Caucus Mheshimiwa Waluke ambaye ndiye chairman wa Western Caucus, Mheshimiwa Kanduyi, Mheshimiwa Makali, tuko na Mheshimiwa wa Homa Bay Town Mheshimiwa Kaluma Omboko Milemba, Mheshimiwa wetu wa Vihiga County, Mheshimiwa Maungu ndiye yako hapo nyuma, sijui nani yako nyuma yako, mfupi haonekani. Mheshimiwa Tandaza, Mheshimiwa mama wetu Mama Janet Sitienei wa Turbo, Mheshimiwa Gimose, haya, Mheshimiwa Phyllis Bartoo, Vice Chair wetu wa Budget Committee, Mama Mary Emaase, Mheshimiwa Taitumu. Hao wote ni wabunge ambao wanatumika kamati moja ya education pamoja na Mheshimiwa Malulu. Mheshimiwa Timothy Toroitich, Mheshimiwa Gisairo Ernest, Mheshimiwa Dan Wanyama, Mheshimiwa Salasya Mumias East, ni yule mweusi yako nyuma. Mheshimiwa, is that Meli? Oh, Mheshimiwa Mugabe, the one behind. Oh, that's Mheshimiwa Kaunya. Kaunya ni mweupe sana. Tuko na Vulindo, and the other one behind. Oh, Namwar Emathe all the way from Turkana. Na hii Mheshimiwa Eve Obara. Pande hii nyingine tuko na Mheshimiwa Ferdinand kutoka Kwanza, Mheshimiwa Kakai Bisau. Is that Mwalimu? Mheshimiwa Mwalimu from Kibra in Nairobi. Asanteni, na nafikiri sababu nimewajulisha, yangu ilikuwa kumalizia mambo ya Mheshimiwa Malulu, Mheshimiwa Rais, that he sought to perfect that which is not working. And Your Excellency, I say that because I want to encourage you, amidst all the negativity that is there with the programs that you are rolling out, the transformative programs that you are rolling out, not just in the funding of our education system, but even in our healthcare sector, Your Excellency, do not be discouraged. March on until you fix and it works, like Malulu Injendi believed in fixing and perfecting that which needs perfection, Your Excellency. Because, Your Excellency, as have been said by my colleague, Honorable Aaron, Senator Aaron, there is a lot of negativity, Your Excellency, misinformation and disinformation. When Ryan spoke here, he thanked Parliament because as a family, as they lay to rest their father today, they do not have a single bill coming from the medical care of the late Malulu Injendi. And that is because Parliament has not paid for his bills from our resources. Parliament has paid for his bills from a medical cover that we all enjoy as members of Parliament, paid for by the people of Kenya from your taxes. And if you are paying medical cover from your taxes for your leaders, then you also deserve to have a medical cover that works as a people of Kenya. And I want to encourage you, as you have been encouraged by many other leaders, including Malulu Injendi, don't listen to the disinformation and misinformation being perpetuated, especially by our media. Focus on your own health, because when your health fails, it is individual and personal, and the pain is only to you and to your family. Bima ya afya ni jambo ambalo ni la kibinafsi sana, na sisi kama viongozi wenyu, vile Ryan ametuambia hapa, familia iko na amani leo, hawana bills wameachiwa za hospitali, sababu walikuwa na bima ya afya ambayo Wakenya wamelipia Mheshimiwa Malulu Injendi. Vile vile sisi kama Wakenya tusipotoshwe na hadithi ambazo zitaenezwa. Tuwe na bima yetu ya afya ambayo itakusimamia wewe binafsi na familia yako wakati utapata ajali ama bahati mbaya ya ugonjwa kufika nyumbani kwako. Kwa hayo mengi, Niwashukuru na tumuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho ya Mheshimiwa Malulu Injendi mahali pema hadi tutakapoonana tena mbinguni tunavyoamini kama Wakristo. Amen.